Ni siku ya Jumapili ambapo mtazamaji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Je, unajiandaa ili kuenda katika nyumba ya ibada kwa siku ya leo? Ninajua wengi mnajiandaa, maana ni siku ambayo tunafaa tu kujitolea tu ili kufika kanisani na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumbuka kwamba aliweza na kukubariki na siku 6 katika juma, ukafanya mambo yako, ukafanya kazi zako. Usije ukaona kwamba siku ya leo ni siku yako ya kupumzika. Hapana. Jiandae uende katika nyumba yake ukaweze na kumwabudu, na pia ukaweze na kupeana wiki yote ile ambayo tutakuwa nayo kuanzia hiyo siku, ukaipeane mbele zake, ili wiki yote ikawa ni ya baraka kwako, ili wiki yote ukaweze na kuona akikutendea. Basi ni asubuhi njema ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani. Kathimani iko Mua Pastorate. Mua Pastorate iko katika maeneo ya Iveti Pastorate. Yuko hapa ili akaweze na kuendelea na kutufundisha. Kumbuka kwamba tuliweza na kuanzia naye hiyo siku ya Jumatatu, wiki yote akaendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu, akawa ni wa baraka kwetu, na siku ya leo tunamalizia naye. Ndio sababu ninakuambia ya kwamba jiandae kabisa, ili wakati ambapo tunamalizia naye tukaweze na kupokea baraka sawa sawa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, karibu mara tena siku ya leo ili tukapokee mausia ya Bwana. Katika kitabu cha Warumi ndipo tutakapoenda kusoma neno la Bwana. Kifungu hicho cha 8 mstari wa 26 kufika 28. Kabla hatujasoma, chani tukaombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Asante Baba wetu wa mbinguni, ni kwa ajili ya siku hii njema ambao umetubarikia kuiona, siku ambayo ni ya muhimu kwetu. Pendwa watazamaji, Wakristo wapendwa, wanaenda katika makanisa kuomba na hata Bwana kukupea shukurani, kukuabudu, maana Bwana ulituumba tukukuabudu. Sante kwa sababu wewe Mungu mwema machoni petu, na hakika Bwana wewe ni Ebeneza. Sante kwa kutubarikia na siku hii njema, na kwa sababu Bwana neno lako hipo ni kwa ajili yetu. Mungu wetu wa mbinguni, nena nasi, maana tuko tayari kupokea kutoka kwako. Cha neno lako likawe na nguvu katika maisha yetu, ikatengeneze maisha yetu takapokulisikia Bwana. Wacha Roho wako Mtakatifu aendelee kutufunza yaliyo mapenzi yako. Tubariki na neema yako Bwana itutoshe. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Bwana katika kitabu hicho cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 kufika 28. Neno la Bwana linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe atuombea kwa kuungua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Neno la Bwana siku ya leo linaenda kutufunza kazi ya Roho Mtakatifu, na kazi moja ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo, kazi moja ya Roho Mtakatifu ni muombaji ama ni muombezi wetu. Kazi moja ya Roho Mtakatifu ni muombezi. Na katika kazi zetu na katika njia zetu tunapoomba, hakika tunaachia Roho Mtakatifu, kwa sababu tunapoomba kuna mambo mengi Mungu anatujalia, anatubarikia.
Kwa sababu gani? Tunaye muombezi anatuombea kwa Bwana, kwa sababu yale tunayoomba hata Mungu anatuzidishia mengine kama hatujamuomba. Kwa hivyo Roho Mtakatifu wa Bwana kazi moja yake ni muombezi, ni muombaji wetu kwa kusudi la Mungu. Na mahali tumeomba, mtumishi wa Mungu Paulo anaandika katika kitabu hiki cha Warumi akifunza wapendwa kazi ya Roho Mtakatifu, na anasema ya kwamba Roho Mtakatifu atusaidia katika udhaifu wetu. Roho Mtakatifu hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anazidi kwetu kutufundisha kuomba, na anaomba kwetu na anatufunza kwetu kama vile Mungu anakusudi nasi. Hivyo mtumishi wa Mungu Paulo anasema ya kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana anatufunza kuomba jinsi ipasavyo. Na mstari wa 27 inasema, yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu huyafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu ambaye anatuombea kwa kusudi la Bwana, anatuombea mema kwake Bwana. Hivyo ina maana ya kwamba tunaye muombezi ambaye anatuombea kwake Bwana, kwa sababu Paulo anasema katika kitabu cha Warumi hatujui kuomba ipasavyo. Sasa ni juhudi yetu tujue ya kwamba Mungu alituachia msaada wa kweli, alituachia jambo njema. Alipokuwa humu duniani alisema hatatuacha kama watoto wajane, bali atatutumia msaidizi. Hivyo hatuna haja ya kuumia mioyoni mwetu, kwa kuwa Bwana ametupa Roho Mtakatifu ambaye hutusaidia katika maudhaifu yetu. Kila mmoja ana udhaifu wake, lakini Mungu ni mwaminifu, anatimilika katika maudhaifu yetu. Naye Roho Mtakatifu anaweza nguvu kutusaidia katika udhaifu wetu. Na hivyo ina maana kama vile Biblia inasema ya kwamba kama tutampenda huyu Mungu katika kutupatia mema, yaani wale wanaoitanishwa na Mungu, wale wanaitanishwa kwa kusudi la Bwana, kunaye Roho Mtakatifu karibu naye ambaye atamsaidia katika udhaifu na katika maombi yetu. Hivyo mpendwa mtazamaji, ina maana ya kwamba Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, kusudi la Mungu mpaka litimie. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, hakika mpaka akanyange udhaifu wetu ili Mungu akapata kutusaidia. Hivyo ina maana kama tunampenda Bwana, shida ni tukose kumpenda huyu Mungu. Kuna watu wengi hata wajui kama kunaye Mungu anayeishi. Hata kuna wengine hawajui kama tuna Mungu. Kuna wengi ambao wako katika giza ya ulimwengu, hawajui wanakaa katika maisha ya wanakaa kwa kusudi la Mungu. Wengi wetu wanajua ya kwamba tuko kwa sababu ya Mungu. Hao wampendao Bwana anasema ya kwamba atawafanya kazi pamoja na Mungu, atafanya kazi pamoja na wao wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ina maana tukae katika maisha ya utakatifu ili Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Nilipokuwa nawaza neno la Mungu, nimekuja kufikiria jambo moja. Watu wanajua ya kwamba tunapoomba Mungu anasikia sauti zetu tunapomuomba. Tunapofanya dhambi, mtu aliye na Roho Mtakatifu ndani yake anajua ya kwamba hakika nimefanya dhambi.
Na anageuka na anasema ya kwamba Mungu nisamehe. Usipokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hata utende nini, usikiangi kama kuna jambo ambalo umetenda, kwa sababu hakuna kitu ndani yako kina kusukuma kukuambia ya kwamba kuna kitu umefanya. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, hata wakati mwingine anatukumbusha kuomba. Anatukumbusha ya kwamba hapo umeongea sababu uko na huu udhaifu, hapo umefanya hivi sababu uko na udhaifu, na anatuombea. Biblia inasema ya kwamba anatuombea kwa Mungu kwa kuungua kusikotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye muombezi ambaye anatuombea kwake Mungu kwa kuungua kusikotamkwa. Na wale wampendao Bwana wanapokuja katika kusudi la Bwana, wanapomuombea wanaachia Roho Mtakatifu. Naye tunaambiwa ya kwamba anatuombea kwa kuungua kusikotamkwa. Kama wewe uombi, Roho Mtakatifu ako ndani yako, na kwa sababu anatukumbusha ya kwamba hata katika udhaifu yeye anatuona, yeye anatupa nguvu ya kuendelea na mbele. Pendo mtazamaji wa Undugu TV, ni wakati wetu wa kukumbuka muumbaji wetu. Ni wakati wetu wa kupeana mali zetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maana dunia hii tulikuja mikono mitupu na tutaenda mikono mitupu. Hakika tumtegemee Bwana, tumfanyie Mungu kazi, kwa sababu tunaye muombezi aliye juu mbinguni. Hata anakumbusha Mungu mema yote tuliyoyafanya. Hivyo kaa ndani ya Bwana na katika kusudi la Mungu, hakika Bwana atatengeneza maisha yetu, atakaa karibu nasi na hakika mapenzi yake yatatimia kwetu. Bwana abariki neno lake. Amina. Baba wetu na Mungu wetu, asante ni kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeiandaa kwetu na ukazungumza kupitia kwa neno lako katika maisha yetu ili tukapokee kutoka kwako. Ninaamini ya kwamba Roho wako Mtakatifu ni mwema kwetu, ataendelea kutufunza neno lako, atangusa maisha ya wengi, na hakika wengi watainuka katika maovu yale, watainuka katika changamoto zote, katika Mungu mawazo yale watapokea, na hakika Bwana watajua wewe ndiwe tegemeo na wewe ndiwe msaada wetu wa karibu katika maisha yetu. Asante ni kwa ajili ya neno lako. Bariki Mungu wetu wa mbinguni mtazamaji. Mungu wetu wa mbinguni, tupe kiu ya kuendelea kusikia na kutenda kazi yako, maana tumo humu duniani kwa muda tu, siku zetu zitakapokwisha, hakika Bwana hatutakuwa na muda wa kukaa katika maisha haya. Tupe kuzingatia neno lako na tupe Mungu kukaa ndani yako, ili wewe Mungu uliye mbinguni ukajitwalie sifa zote. Tubariki na neema yako Bwana itutoshe. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu. Ninajua hilo fundisho umeweza na kulishika vizuri, na ninaamini na hata kukuulizia uendelee na kulitafakari siku kuenda ile ingine, ili likaweze kuwa ni la msaada kwako, maana ni fundisho ambalo linafaa hata kwa siku ya leo. Yaani kazi ya Roho Mtakatifu. Na tumeweza na kujua moja, Roho Mtakatifu ni mwombaji, yeye hutuombea. Hutuombea mahali ambapo hatukuweza na kufikia wakati ambapo tunaomba. Roho Mtakatifu hutusaidia sana, huendelea na kutuombea mbele za Mwenyezi Mungu. Kile ambacho tunafaa na kukifanya ni kwamba tukaweze na kumpea nafasi ya kwanza katika maisha yetu, ili huyu muombaji akaweze kuendelea na kufanya kazi yake, yani kwa utaratibu. Maana kazi yake moja ni kutuombea, na yeye hutuombea sana sana sana. Hivyo basi tuendelee na kumpea nafasi katika maisha yetu. Wakati ambapo unaenda kanisani, enda kanisani ukijua kwamba tunakuanga na mwombezi ambaye ni Roho Mtakatifu na pia ni mwalimu kwetu. Pastor Phyllis Dennis, ni kweli kabisa tumeshukuru sana. Hiyo wiki yote umetubariki. Yaani hiyo wiki yote Au kuweza na kuona kwamba kuna baridi asubuhi, kuna hiki na kile, nitaamka na mapema. Yaani ulikuwa unaona tu, wacha nifike, nibariki wana Undugu, nibariki wana Manyunyu. Tumeshukuru aje. Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu aendelee na kukuinua kiwango kuenda kingine, ni kwa sababu ya watoto wake, watu wake. Hilo neno ambalo umeweza na kutufundisha hiyo wiki yote, ninaamini ya kwamba mtazamaji wetu ameweza na kusaidika, mtazamaji wetu ameweza na kubarikiwa. Wakati ambapo unarudi ABC Kathimani, wasalimie na waambie kwamba wana Undugu tunawapenda. Na pia wewe mtazamaji wangu, yani huwa ninakufurahia tu, maana umekuwa mfuasi wa hiki kipindi, ukawa yani ni mfuasi wa kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Kuna wengi ambao wanakingojea sana. Huwa ninashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee na kukubariki. Mwenyezi Mungu aendelee na kukuinua. Mwenyezi Mungu aendelee na kukukumbuka, hata na familia yako akawainue kiwango kuenda kingine. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe. Bye bye.